Sasa kumekucha, sasa kumekucha,
Oha.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe Dongo, mbona una begi wenda wapi wewe?
Hapa moja kwa moja sisi mami popote mpaka China.
Awenda jifunza kupiga judo.
Judo vipi? We toka siku nilioagiza vitu vyangu mpaka leo hawajanipelekea. Mimi naona bora nisafiri mwenyewe.
Sikiliza nikwambie, kuagiza maviza hutambui wewe. Baada ya kukaa hapa tukalishughulikia shamba tu la mikarafu ambao wataka kwenda China.
Ambawe ina maana hizo milioni zangu 100 nziache zipotee hivi hivi? Siwezi hivyo mimi. Haya, mimi nataka nijikwamue kiuchumi lakini
Sikiliza, nilikwambia zamani mie nina pesa kidigi na wewe unazo kidogo. Kwanza tutulile tumalize kuchuma karafu. Tukishamaliza utakwenda mimi. Wewe ukajitia moja kwa moja wenda.
Sikubali.
Huko hufiki. Watakafikaje?
Ndakafikaje kwani wafika vipi mimi nshindwe kufika?
Sikiliza wewe, wajihangaisha bure. Wajihangaisha bure ntwana. Tukale tukalime shamba letu. Hakuna lolote la kufanya.
Wewe ukisikia kulima nkazi eh? Wewe ng'ang'ania nilime tu.
Haya.
Oha.
Kunani?
Si huyu.
Si huyo nani?
Huyu Dongo ati asema atika na mpantu pesa atika na muagiza. Hakuagiza si mavisa.
Wajua Bwana Mwinyi, ni kweli kwamba kuagiza ni mavisa, lakini yategemea na uliyemwagiza.
Kama vipi?
Maana hakuna leo hii Mheshimiwa Rais kashatuletea dege la bahari. Wewe wataka kwenda Tanga, ukaenda ukakaa Mkokotoni, ati wasubiri kidaku cha baniani ngoja nikikupeleke Tanga, si wasubiri mauti.
Hilo kweli.
Ha?
Hilo kweli.
Sawa sawa. Na kwamba huyu Munimsi International Trading Company Limited ikashakuja kwa ajili ya watu watakao kwenda chukua mizigo, ha? Au watakao kwenda tembea, watakao shauri ya kule nchini China. Wao hayaweza hayo mambo. Lakini leo wewe wajitia umame umame na machuchumane, hujui jambo lolote, hausiibiwe.
Basi ndio aliyomfika huyu. Kumsadiki.
Ina maana hao muhunzi wapatikana.
Asimuhuzivo. Munimsi.
Munizi.
Ehe, kushona pale Musoma.
Munizi.
Kake. Sasa na mie kake, nina vipesa vyangu kama milioni 50 zile. Nataka na mimi nipate japo viguo vya sikukuu vya mtoto.
Sasa kama kunsikia, mimi niliwasikia wakisema baadhi ya store zao hapa Zanzibar zipo. Pengine wewe huna haja hata ya kwenda huko China. Hapo hapo kwenye store zao pengine hivyo viguo vipo. Lakini kama havipo, basi kuna njia rahisi ya kuweza kukupelekea. Maana kuna ile mizigo mikubwa mikubwa yaja kwa haya mameli makubwa. Lakini kuna hizi kama mtu akupeshi kama mkononi. Hizo za tiwa ndegeni tu zikabweruka zikafika Aka.
mara moja. Sasa kake, nataka ukanifise kwa sababu sikukuu tayari, kwa sababu leo ni lini?
Leo naona kama ni Mwamosi.
Kesho kutwa mwisho wa mwaka, hasio sikukuu hiyo. Ukitaka anza mwaka lazima upate kula. Watoto wabadilike.
Oho, kushasikia?
Anshasikia.
Kwa hiyo bwana na nyie wadau, tukitaka kuagiza mizigo yetu, tukitaka ushauri wa kwenda nchini China. Mie kipindi nilipokwenda China nilikuwa hawa sijawaona. Lakini mazali nina safari za huko mara kwa mara. Basi kuanzia leo tutaanza mazungumzo rasmi. Basi na nyie mazungumzo yenu yote ya kwenda China ni Munzi.
Muhunzi huyo.
Asi Muhunzi.
Muhunzi si yule sonara ukitaka ukipeleka kijiwe akuletea pete. Au vipi?
Basi tupelekeni vijiwe, tupelekewe pete ni Munimsi.
Basi ni katufise.
Basi twenzetuni.
Haya.
Asanteni.
Haya.
Kwa majina naitwa Awadhi Shabani Abdalla. Nipo hapa kiwakilisha taasisi ya Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere kampasi ya Pemba, kwa sababu ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi na ni kama rais wa serikali ya wanafunzi kwa kampasi ya Pemba. Mheshimiwa kaka yetu mkurugenzi Munir, Naomba kuwasilisha swali langu kama ifuatavyo. Swali langu kutokana na ambao umeongelea hapo, yamefocus zaidi kwa wajasiriamali, lakini pia vile vile sisi kwa upande wetu wanafunzi tunahitaji kutambua hivi kuna fursa gani ambazo katika kampuni yenu ambazo tunaweza kuzipata. Kwa mfano mzuri kama mafunzo, yani ile practical training, hivi kampuni yenu imejipangaje na swala hili? Asante sana, nimewasilisha.
Kwa upande wa wanafunzi, kitu ambacho tunakifanya upande wao, unajua sasa hivi mwanafunzi ni mchakato tu wa kuelekea kuwa na ajira au kuwa na kazi. Kwa hiyo kuna wanafunzi wengi sasa hivi wako katika masuala ya biashara. Sasa lengo hasa la kuwataka wale watu wa vyuo vikuu, na kwa nini tumechagua vyuo vikuu? Kwa sababu ndo wanaelekea kwenye ajira wakitoka vyuoni. Sasa wakati wako vyuoni waweze kujiandaa mapema kujua kuna fursa gani kwa wao kuweza kuzichangamkia baada ya kumaliza vyuo vyao. Utakuwa unaenda katika department tofauti tofauti. Ushaona, eh? Kwa hiyo zaidi tulikifocus kitu hicho hapo, ndo maana yake tukasema lazima tupatiwe watu wa vyuo vikuu, kwa sababu wapo ambao sasa hivi wenyewe kama wao wanaagiza vitu au wanafanya biashara ndogo ndogo kuweza kujikimu. Kwa hiyo lengo hasa wao ni kuonyesha hizi fursa mapema, kama alivyosema RC, watu wazichangamkie hizi fursa mapema kabla ya watu kutoka nje hawajaja wao kuzichukua hizi fursa ambazo ziko kwetu,
Kama sisi wajasiriamali wadogo wadogo, wakulima mboga mboga, kuna mashine kama ambazo za kupigia matuta pale au mashine za kulimia magari, kushafahamu. Na sisi tuko wajasiriamali, tuko maskini kidogo, hatuna nani fedha. Kupitia kampuni yako itatusaidia vipi sisi wajasiriamali wadogo wadogo ambao tunafanya shughuli za kilimo, kumiliki hizi mashine, kumiliki hizi nani vitendea kazi?
kwa sababu serikali imepania kutoa mikopo kwa vikundi, sio kwa mtu mmoja mmoja. Sasa mimi kitu ninachokushauri wewe kama mjasiriamali, ukae na wenzako pamoja, muandae kikundi, halafu mupeleke maombi yenu sehemu husika. Mnaweza kupatiwa mikopo kama anavyopatiwa wengine. Baadaye tena mkipatiwa mikopo ndo mkasema mikopo hii bana, sisi tunaomba, tunahitaji zana pengine za kilimo. Kwa hiyo mnaweza kupata fursa ya kupata mkopo kupitia serikalini, na mkishapata huo mkopo mtakuja kwetu sisi, tutawasaidia kuweza kupatikana hizo mashine kwa bei nafuu au bei ambayo ya sokoni. Natumai nimekujibu.
Ikiwa kama kuna customer yote kaagiza mzigo kutoka China, ila mzigo yani mzigo washaupata lakini sio sahihi, mtamsaidiaje? Na pia mzigo ukaupata na ni sahihi, ila fedha ambayo yani ile bei ya mzigo yani kifika kaibiwa, mtamsaidiaje?
Ukianza huu mchakato wa ununuaji, ufuatiliaji tokea mwanzo, basi inawezekana hizo changamoto nyingine za chini zisitokezee. Kwa mfano suala la kutapeliwa, kama utakuwa umelipa mwenyewe kwenye mitandao linaweza kutokezea, lakini kama utakuwa umepitia kwetu sisi tukakuongoza mwongozo sahihi ya namna gani unaweza ukalipa, ushaona hilo halitotokezea. Na ishu ya kuwa umepokea mzigo tofauti pengine na mwenyewe ulivonunua, hiyo inategemea. Kama umenunua mwenyewe moja kwa moja, basi inakuwa ni jambo ambalo wewe mwenyewe umeliridhia tokea mwanzo. Lakini kama umepitia kwetu sisi halafu mzigo kanunuliwa ukafika katika warehouse zetu China, tukakutumia sisi mzigo huu umeridhika nao, halafu ukasafirishwa, maana yake itakuwa ule mzigo umeridhika nao kabla ya kusafirishwa kutoka China. La kama umenunua mwenyewe, sisi tumefanya issue ya kusafirisha tu, inakuwa majukumu ya mzigo umefika sio sahihi, yanabakia kuwa yako kwako wewe.
Swali mawili.
Asante.
Moja ni muda gani unachukua mzigo kutoka China mpaka kwenye muhusika? Hilo la kwanza. La pili, tunafahamu kuna Mashine ambazo tunazinunua katika mitaa au katika hii miji yetu tunakuwa tunapewa waranti pengine miezi 6, miezi mwaka. Vipi kuhusiana na tayari umeshaniletea mzigo kutoka China mpaka nilipo, baada ya miezi miwili mitatu ukatokea hitilafu, vipi nitaweza kurejesha au kuweza kucompensate ile shida iliyopo? Ni hilo.
Kuhusiana na swala la muda, itategemea na aina ya mzigo na njia ambayo unaichagua ya kusafirisha. Kwa mfano mizigo ya meli, tunajua mizigo ya meli inachukua si chini ya mwezi mmoja au siku 45. Itategemea na hali ya changamoto nyingine. Tunajua changamoto yetu ya bandari, mara nyingine mizigo inafika pale, lakini unakuta kuna foleni ya meli nyingi nyingi ambazo zinahitaji kushusha, kwa hiyo kunakuwa kuna delay ya hapa na pale, lakini ni mizigo si chini ya mwezi mmoja au zaidi kidogo. Na mizigo ya ndege mara nyingi, mizigo ya kawaida basi ni ndani ya wiki moja. Ukiachia mizigo mingine ya vilipuzi na vitu vya hatari hatari, chemicals hizo, inachukua muda zaidi mpaka wiki mbili. Lakini mizigo mingine ya kawaida basi inakuwa ni kama wiki moja mizigo ya ndege, kwa sababu mizigo ya ndege inakuja kama cargo, sio abiria, hapewi abiria. Abiria unapanda leo ndege, kesho umeshafika. Lakini unaweza ukauliza kwa nini mzigo wangu haukufika wakati ndege siku moja? Haiko hivyo. Ndege ni siku moja ile safari, lakini process mzigo inatakiwa iende mapema, ifanyiwe process zote za serikali ya kuclear mzigo, kutoa, kwa hiyo inachukua time. Ushaona? Na kuhusiana na swala lako la warrant, hiyo inatokezea kabla ya kufanya ununuzi. Kabla ya kufanya ununuzi, wewe unaleta specification zako, yale matakwa yako, wewe unataka hichi kitu kiweko vipi. Tunazungumza na supplier mapema, kitu hichi kina warrant muda gani? Ushaona? Kwa hiyo kama warrant umeambiwa miezi 6 na wewe mwenyewe umeridhia, imezidi miezi 6, imeshapita, umeleta complaint zile, maana yake inakuwa iko nje ya warrant. Umeleta complaint ziko ndani ya warrant, tunafanya mawasiliano na supplier sehemu husika, kama tumekubaliana kama hichi kitu kina warrant. Na warrant mara nyingine, kwa mfano mtu simu anaweza kuambiwa ina warrant, lakini simu umeitia maji, warrant yako automatic inakuwa imekufa. Simu umeiangusha, warrant yake automatic inakuwa imekufa. Vile vitu vyote ambavyo vinasababishwa na binadamu mpaka kufikia kile kitu kimeharibika, inakuwa warrant pale haiwezi kufanya kazi. Warrant ipo kwa ile technical tu, vitu vya technical tu. Simu pengine motherboard imeleta shida, haijaingia maji, haikuangushwa, haina athari yoyote, kama hii imegongwa, imefanyaje, basi warrant pale inafanya kazi. Vinginevyo inakuwa warrant haiwezi kufanya kazi. Asante.
Tukutume ututumikie. Je, hakuna issue nyingine mnatoa kama mfano elimu au kutoa fursa za mikopo? Kwa sababu ukiona vitu kama hivi hapa vya kilimo, yani vitu rahisi, lakini kama hujaviona utendaji kazi wake huwezi ukaviona vina manufaa. Kwa hakuna fursa ya elimu ambayo mnatoa nyinyi baada hii kutumwa na kutumikia tu.
Vizuri, hii semina yetu ya leo, tuseme ni semina hii, ilikuwa kama darasa, na darasa ndo elimu yenyewe. Naamini kuna vitu vingi mlikuwa pengine mnavisikia sikia tu, lakini leo pengine mmevijua zaidi, au kuna vitu vipya vingine mmevipata zaidi. Kwa hiyo hichi tulichokifanya leo kimoja wapo ni miongoni mwa elimu kutoa, kukuonyesha kama tayari kuna fursa hizi. Lakini tunauchukua ushauri wako huo, tutaendelea kufanya shughuli kama hizi, kuwaonyesha watu fursa mbalimbali au kuandaa video mbalimbali kuonyesha mfano zana za kilimo zinafanya vipi, na ndo ambacho tumekifanya hapa leo. Kuna baadhi ya vitu umevisema kwa sababu umeviona kwenye video ambayo tumeziandaa. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya elimu ambayo umeipata kupitia function hii ya leo. Kwa hiyo tunachukua ushauri wako, tutafanyia kazi, tutakuwa tukifanya program kama hizi pale inapohitajika inshallah. Asante.
Kwa jina naitwa Mohamed Saleh na ni mjasiriamali. Shughuli zangu ni tunasonga halwa pamoja na ukulima. Katika kampuni yenu hii ya Morris Hope kidogo baada ya kuona siku nyingi nilikuwa na ndoto kukutana na kampuni kama hii uso kwa macho. Wazo langu kuja kwenu moja kwa moja, nilisikia kwamba mnadili na vitu ambavyo vinahusika na mambo ya ukulima, kwa mfano usarifu. Mi ni mkulima wa muhogo. Naamini kwamba miaka iliyopita baina ya Tanzania na China walikuwa na mkataba baina ya mhogo Tanzania kupeleka China ili kwa ajili ya kusarifu, na tukaweza kupata ule unga ambao ni quality ambao ndo inaitwa tapioca starch. Nadhani si wageni sana kupitia mataifa mengi ulimwenguni, hii ni supplier, wana soko kubwa liko katika nchi zilizoendelea, lakini hata Mombasa, Tanzania, hilo soko lipo kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauliza katika kampuni yenu, tutapataje sisi zile mashine za kusagia ile flour yenyewe ambayo itakuwa ni soft kama wanavyotoa wenyewe kule na ya kukaushia, ili tuweze tuachane na lile soko la kuagiza nje, sasa tuweze kuwa na dhamira ya kuzalisha moja kwa moja kwenye nchi yetu. Sasa hili nimeleta kwenu moja kwa moja kwa sababu naona ndio mwarobaini wake utapatikana.
Kusaga na kukausha. Hizo zana zinapatikana, mashine zinapatikana, ni utayari tu wenu wenyewe wajasiriamali na wafanyabiashara kukaa chini. Kama utakuwa una sample kabisa ya kuonyesha nahitaji mashine hii, basi ukija kwetu sisi tutakuongoza, tutakutafutia, tutakwambia okay, kwa standard unazozitaka wewe unatakiwa utumie pengine mashine ya aina fulani, pengine kwa kiwango chako cha uzalishaji mashine ya aina fulani yenye uwezo fulani itakuwa inakutosha, au hii haikutoshi, lakini ukifikia uwezo fulani utahitajika uwe na mashine hii. Kwa hiyo hilo tunalipokea, unaweza kuja kwetu kuwasiliana na sisi, au kama una sample kabisa ukaweza kututumia, tutaweza kuifanyia kazi hiyo. Baadaye utapewa maelezo zaidi. Kama umewafiki tena, basi inakuwa ni masuala tena ya kufanya manunuzi na kufanywa process ya mashine kuweza kukufikia wewe, ili uweze kutimiza lile lengo lako hasa la kutaka kufanya kusarifu ule unga hapa hapa. Na hiyo ndo azma kubwa ya kutaka sisi tujikomboe, tuwe tunafanya vitu wenyewe kuliko kuagiza. Ukiwa unafanya mwenyewe, basi kwanza una create ajira kwa watu wengi, halafu hata zile cost zake zinaweza kuja chini. Badala unga kuwa unanunua fedha kubwa kutoka nje, basi ukiwa unaweza kufanyia mambo yote hapa, unaweza bei kushusha chini. Na si kwenye unga tu, kuna vitu vingi, kuna mafuta. Tunaweza kutafuta mashine za kuzalisha mafuta wenyewe, halafu tukatafuta mashine za kufill yale mafuta katika ujazo tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi kubwa pale tunatafuta zile raw material ambalo tunahisi sisi hazipatikani, tunazinunua, baadaye tunazisarifu wenyewe ili kupunguza cost. Lakini sasa wengine hawapendi, ukimwambia yeye anakwambia nataka fresh idea, mimi nataka kitu fulani, unaambia ninanunua kitu fulani nitapata faida, basi hataki kusikia kabisa kwenye issue ya uzalishaji. Na ndo ambao wenzetu wengi umewatoa. Wachina wengi wao si waajiriwa wa serikalini, asilimia kubwa sio waajiriwa wa serikalini, lakini ni watu ambao wana maisha yao na ni matajiri wakubwa wakubwa. Wameanzia huko huko kwenye zana ndogo ndogo, wamejiengage pamoja kama ama kwenye vikundi au mtu na familia yake, wanafanya uzalishaji, basi wamepata maendeleo sana kupitia hizi mashine ndogo ndogo za vitu mbalimbali. Asante.
Litakalofuata sasa hivi ni zoezi la dhifa au chakula kidogo kilichoandaliwa kwa ajili yenu wageni waalikwa. Wale walioandaliwa kwa ajili ya dhifa anapatikana Pemba hii hii Machomane. Kwa yoyote ambaye atakuwa na shughuli yake na atapenda kunitafuta, ningependa kutoa kontakti zangu za business. Kwa yoyote ambaye atahitaji nishereheshe au nimwendeshe shughuli yake kwa shughuli yoyote inayohitaji MC na ataniona mimi nafaa, nitataja namba zangu hapa za business. Namba ni kama zifuatazo: 0710 39 67 16.
Wengine wametoka Wete na wengine wenyeji wa hapa hapa Chake Chake, tunajuana, tunaonana. Kwa hiyo tunawashukuru nyote kwa ujio wenu, tumefarajika sana. Kwa kweli ilikuwa ni wito au ni mwaliko wa muda mfupi sana, lakini mmeitikia kuja kutusikiliza. Tunashukuru sana na tunathamini sana muda wenu. Natumai mmefaidika na shughuli hii yetu ya leo. Namba zetu za simu zipo, tutaendelea kuwasiliana. Ziko katika vipeperushi hizo brochures, ziko katika business card. Kwa hiyo unaweza kumfuata staff yoyote wa MUNIMS ukiwa unahitaji usaidizi wowote au na issue yoyote inayohusiana na mnasaba wetu, basi milango yetu iko wazi, namba zetu zipo wazi. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba tumalizie shughuli yetu kwa kupata dua kama tulivyofungua kwa dua. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalie kuweza kuanza shughuli yetu mpaka tukamalize katika hali ya salama na amani. Na nadhani ujumbe ama lengo limefikiwa. Tumshukuru Allah kwa sana kwa hilo, kwa uchache wa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini kuamilisha shukrani, kuendelea kufanya yale yote ambayo Allah ametuamrisha na kuacha yale yote aliyotukataza. Lakini kama ilivyoambiwa kwamba hapa ni mwisho wa shughuli yetu, kwa hiyo tunahitimisha kama tulivyoanza kwa Qur'an kwa kumtanguliza Allah, na ndio Allah akajalia shughuli yetu ikaenda hivi salama hadi muda huu. Lakini hatuna budi pia kurudisha shukrani tena kwake kwa kumalizia kwa dua ambayo itafanya mambo yetu yote yale ambayo yamefanyika hapa kuwa na baraka na neema na kheri zote. Al-Fatiha. Bismillah. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Samahani, ningeomba mnyanyuke kwa vile tunayemuomba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Wadudu ya Majidu ya man huwa fa'alun ma yuridu ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana yassir lana umurana sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf min fadlika latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbana aslih lana alladhi huwa asmatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya aziz ya ghaffar birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhanaka Allahumma hamdika nashhadu la ilaha illa anta nastaghfiruka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu alkhair. Allah turudishe katika makazi yetu kwa salama na tujalie kila la khairi. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Batil Babala, ni mjasiriamali kwa kilimo cha mboga mboga na matunda. Kwa kweli nimefarajika sana kupata mwaliko huu katika warsha hii iliyofanyika eneo la Kibirinzi katika kampuni hii ya MUNIMS, ambayo kampuni ambayo inafanya miamala sana na wajasiriamali. Tunashukuru sana na Mwenyezi Mungu ibariki kampuni hii izidi kuimarika kwa sisi na kwa wengine kabisa. Kwa kweli upande wangu mimi, upande wa sisi wajasiriamali hasa wakulima, kwa kweli kuna vitu ambavyo hatuvielewi, tunasikia tu hadithi kwenye ma TV, kwenye maredio, lakini leo kwa vile tuko pamoja na kampuni hii, tuko sambamba bega kwa bega na hii na kampuni ya MUNIMS, ambao kuna vitu ambavyo vinaweza kusaidia sisi katika mambo ya kulima, material, vitendea kazi, ikiwa mashine za kulimia, tumeona mambo mbalimbali, packing, mahoteli, tumeona mashine za kusarifu matunda. Kwa kweli hii imeleta faraja kwa wakulima, na kampuni ya MUNIMS twaomba hii ishuke tena chini hapa ilipo chini kwa wajasiriamali wadogo wadogo wenye mitaa waweze kuelewa hili lengo na madhumuni, ili tuweze kuorganize nao kwa kuwapa huduma zetu za Kutumikia, tuwatume watumikie. Na kwa vile kampuni ina uhakika na ina ukweli na inaunganisha na China na Tanzania na masafa ya hazuru mbali, lakini wanajitahidi kuleta bidhaa zako kwa rahisi kabisa. Yaani kutoka China Tanzania ni wiki moja. Hii ni kitu ambacho kizuri sana kutoka kampuni hii. Kwa hiyo tutashukuru kampuni hii izidi kuimarika na wajasiriamali wadogo wadogo katika nchi yetu na hata kitaifa. Hii inapelekea nchi yetu kwenda sambamba na ulimwengu na teknolojia zilizoendelea sasa hivi za kisasa. Kwa hiyo kilimo kama ni ajira, kilimo ni kazi, kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo kwa kampuni ya Muniz tuiomba tutaifanyia kazi na tutaituma itutumikie. Kwa asante sana kwa haya machache, tunashukuru sana kampuni ya Muniz. Kiukweli nimejifunza mengi kabisa katika warsha hii ya leo, kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza kuhadithiwa tu hivi hivi kinadharia, kuna hichi kuna hichi, lakini leo kwa vitendo kabisa, yani mmeona kabisa kweli kutoka Tanzania kwenda China kuna jambo hili na hili lipo Tanzania na nadhalika kufika muda wote. Kwa hiyo hichi ambao kimenifunza moja kwa moja, hichi ambacho ni kitu kimoja kizuri sana kutoka na kampuni ambazo zinatangaza maneno yake kupitia na maredio au kwa simu, lakini leo kama ni live kabisa ambayo tunayo hapa na kampuni ya Munir. Unajua changamoto za kilimo zipo nyingi, lakini kiufupi ni masoko. Soko ni source ya kilimo. Lakini kupitia na kampuni hii kumbe ni rahisi, ni kupiga simu tu au kuenda kwa organize, bwana mimi tayari nazalisha kitu hichi na hichi na hichi, kwa naomba soko kutoka China, vipi mahitaji yangu nizalishe kitu gani? Kwa unakuja China wanahitaji hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo unaweza kupata material kutoka China kuletwa hapa ukazalisha, pia unaweza ukazalisha kwenda kuuza China kiurahisi. Kwa hiyo hichi ni ilikuwa changamoto ni masoko, lakini alhamdulillah kupitia kampuni hii inawezekana hakuna tatizo lolote la kisoko.
Kwa majina naitwa Awadhi Shabani Abdalla, nasoma chuo cha kumbukumbu wa Mwalimu Nyerere kampasi ya Pemba na ni rais wa serikali ya wanafunzi, nasoma kozi ya Community Development. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 2 Disemba. Tupo katika viwanja vya Kariakoo ya Pemba Tibirinzi, kwa lengo la kwenda katika warsha ambayo imeandaliwa na kampuni ambayo inajulikana kwa jina la Munims. Ni kampuni ambayo kwamba inafanya miamala na wajasiriamali. Hivyo nimejifunza mengi kupitia kampuni hii kwa warsha ya leo. Cha kwanza kabisa ni swala zima la ujasiriamali. Kumbe zipo fursa nyingi sana ambazo zinapatikana. Kwa mfano, unaweza kuagiza bidhaa kutoka nchi mbalimbali, lakini wao kwa vile wanadili na nchi ya China wanaweza kusaidia kupata bidhaa kutoka nchi ya China kujia hapa kwa ajili ya uzalishaji. Lakini pia vile vile ukiachia ni swala la vifaa, lakini pia vile vile kuna swala zima la katika mambo ya kilimo, kwa mfano kama mbolea, lakini kama mbolea jinsi ya kutumia, namna inavyopatikana. Hivyo ni kampuni ambayo kwamba inasaidia sana.
Kwa majina naitwa Abdul Halim. Leo siku ya Jumapili tupo hapa katika ukumbi huu wa ZSSF Kibirizi na tulipata mwaliko kutoka kampuni ya Munims Cargo, na hawa wanajishughulisha kwa masuala ya ununuzi, usafirishaji na mambo yanayoendana na hayo. Kwa hiyo tumekuja kupata elimu juu ya shughuli zao wanazozifanya na elimu tumepata kutosha. Kuna mambo mengi ambayo mimi kama mjasiriamali upande wa kilimo nilikuwa sifahamu hizi fursa kama zinaweza zikupatikana wakati niko hapa Pemba na niko pale pale shambani. Kwa hiyo kuna fursa ambazo nimezipata na itakuwa ni balozi kuwaeleza wengine hizi fursa zinazopatikana kwenye Munims Cargo, kwa maana leo kama nikihitaji kitu ambacho kinahitaji na shughuli yangu ambayo naweza kuifanya, naweza kuipata kwa kupitia Munims Cargo, kwa kufanya mawasiliano nao nikiwa hapa Pemba. Kazi yangu mimi itakuwa ni kutuma pesa tu kwa kusubiri mzigo wangu kwa wakati. Na pia ni kwamba jambo jingine lilonivutia zaidi, hii kampuni ni ya wazawa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkurugenzi ni mzaliwa wa hapa hapa Pemba, wa mastafu wote asilimia kubwa ni Wazanzibari. Kwa hiyo ni kwamba tutawanyanyua wenzetu, hususan Wazanzibari wenzetu. Ushafahamu, japo kuwa tunasema kwamba sote ni Watanzania, lakini kwamba tunainyanyua ile Upemba. Wapemba wananyanyuka, kwa maana ilikuwa tunazoea kwamba hizi fursa zinatoka labda sehemu kutoka bara labda au nchi nyingine labda kutoka China, lakini leo kampuni ni ya wazawa. Kwa hiyo naamini kwamba tutaenda na sisi tutawapa ushirikiano wa kutosha, na jambo kubwa zaidi ni kwamba Mfano ikitokeza chochote, sasa tuna uwezo hii kampuni pa kuipata. Kwa maana gani? Ipo kwetu, si kampuni ambayo labda iko sehemu nyingine. Kwa hiyo nashukuru mafunzo haya yatanisaidia na mimi kazi yangu ni kwenda kupambana ili kutimiza kwa kutumia hizi fursa alizonazo.
Kwa jina naitwa Shaibu Yusuf Abdalla, ni mjasiriamali na nimekuja kujifunza katika kampuni hii ya Munims mambo mengi, maagizo wanavyoagiza vitu, wanavyoagiza bidhaa walizo nazo. Kwa kweli ni kampuni ya kiuzawa ambayo ipo nyumbani kwetu hapa. Najifunza mambo mengi kupitia wao.
Kwa majina naitwa Yumna Kombo Hamisi, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha kumbukumbu la Nyerere kampasi ya Pemba. Kutokana na mafunzo ya leo nimejifunza kuwa katika kampuni ya Minimis nimejifunza kuhusu fursa mbalimbali ambapo mtu ataweza kujiajiri mwenyewe katika kampuni hii, na pia nimeweza kujifunza jinsi ya kuweza kuwasiliana na mzigo ambapo upo katika China, vipi utakufikia na vipi.
Jina naitwa Aisha Hamisi Ali, ni mjasiriamali kutoka mkoa wa Kaskazini Pemba. Nimekuja hapa katika mafunzo ya MUNIMS Cargo ambao wanajishughulisha na kusafirisha mizigo kutoka Tanzania na kwenda kutoka China na kuleta Tanzania. Hapa nimeona fursa nyingi ambazo zinapatikana, nimeona fursa nyingi ambazo zinaonekana kutokana na mtu aweza kusafirisha mzigo wake akiwa mtu hamjui, aagizishia tu, lakini hapa saizi MUNIMS Limited Company imeona nafasi ya kutuletea fursa kama sio wajasiriamali kuleta mashine zetu. Mtu kama ana shida ya mashine anaweza kuja hapa katika kampuni hapa ya MUNIMS na ikaletwa mashine yake au bidhaa yake kwa urahisi. Nawashukuru sana na tuendelee, tutafanya kazi na nyie kwa kila tunalohitaji, tuko pamoja, asanteni.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.